Kuwatenganisha katika vyumba kama inawezekana, kila mtu akawa na chumba chake, watoto wa kike wana chumba chao, watoto wa kiume wana chumba chao, wala usiwalaze kwenye kitanda kimoja. Hata wa kiume kwa kiume inakatazwa ikiwezekana. Uwezo upo, fanya hivyo. Hapo uwezo basi unaweza kutandika hata chini, kwa sababu umri kama huu mambo mengi yanajitokeza ambayo yanawapelekea kuharibikiwa. Katika umri kama huu ni muhimu kuwafundisha watoto adhkar mbalimbali, adhkari za kulala, adhkari za kuamka, adhkari za kuingia chooni, adhkari za kutoka chooni, adhkari za kujilinda, adhkari za yani mbalimbali, na kuwafuatilia wewe wanazisoma, kwa sababu zile zitawakinga na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaweza kufanya kuwatokea. Lakini vile vile watoto waelewe alama za kubaleghe na kuvunja ungo. Kijana wa kiume aambiwe na babake, mwanangu, sasa hivi umefikia umri umebaleghe, si ndio? Anasema yeye ndio baba, sababu kishaona zile alama, umebadilika sasa hivi, sauti yako imebadilika, umekuwa mtu mzima sasa hivi, mwanaume mashallah, ndio msimamizi wa nyumbani, ndio hivi hivi hivi. Sawa, jihadhari sana kipindi cha aelezewe kabisa urafiki na watoto wa kike na nini, unapata hisia, jaribu kujizuia. Sawa, funga siku ya Jumatatu na Alhamisi, fanya mazoezi, fanya michezo, usilale kifudifudi, sijui usilale. Zote hizi ni njia za kumlinda mtoto. Lala na upande wa kulia kama Mtume alivyotufundisha sallallahu alaihi wasallam. Zote hizi ni sex education. Sasa mtu akilala kulala aina fulani inamletea hisia fulani mtoto ambaye amebalehe, kama mtoto wa kiume, inampelekea kuanza kufikiria vitu ambavyo ni vya zinaa. Kwa hiyo tuzungumze nao sana sana katika kipindi hichi, na mtoto wa kike naye afahamishwe kwamba sasa hivi kifua chako kinaanza kuwa kikubwa, umeshaanza kuwa mzuri, sura yako, ngozi yako inakuwa nyororo, sawa? Kujiangalia kwenye vioo sio vibaya, lakini usiruhusu kawa karibu na kijana wa kiume, vijana wa kiume walaghai na nini. Aelezewe vitu vingi ambavyo vinahusiana na umri aliokuwa nao ili aweze kujiweka mbali na vijana wa kike na vijana wa kiume. Vile vile muulize kama kuna kitu amekiona, picha mbaya au nini, anataka tafsiri yake, ili awe na mazungumzo na wewe, kwa sababu siku hizi katika simu za mkononi kila kitu kinatumwa. Na watu wetu hawa hatuwezi kuwazuia simu, utawazuia wewe atapata simu kwa mtu mwingine. Wanajua kila kitu kinachoendelea, kila kitu. Wanashinda mpaka watu wazima. Kwa sababu gani? Kupitia kwenye simu za mkononi. Kwa hiyo jaribu kuwa mdadisi sana uweze kujua kuna vitu gani vinamsumbua alivyoviona kwenye simu, ili uweze kumsaidia katika umri mdogo kuliko aanze kuvizungumza kwa watu wengine au aanze kuvitekeleza kwa njia iliyokuwa nyingine. Wote unatumia zile njia nne tulizozungumza. Unazungumza naye kuhusiana na dini, unazungumza naye kuhusiana na jamii, mazingira, kisayansi, zote na njia zote hizi nne, moja katika hizo unazitumia. Kuwafundisha mipaka ya mahusiano kati ya wasichana na wavulana, kutochanganyika nao kwenye mipira. Shuleni sasa hivi wanachezesha watoto wa kiume na kike katika mipira. Saa nyingine wanacheza mpira wa miguu wanaume na wanawake, walimu walivyokuwa mafidhuli, na saa nyingine wanawatoa watoto wa kiume kwenda kucheza netball. Timu ya wasichana wavulana, timu ya wasichana. Humu ndani wanapigana vikumbo, wanafanya, wanakumbatiana. Mtoto wako ukishamfundisha hawezi kuingia kwenye michezo ya aina hii hata siku moja. Na akilazimishwa atakuja kushtaki nyumbani. Na wewe utakwenda kama mzazi, una haki yako kusema mimi sitaki mtoto wangu, namlea malezi sitaki. Akikataa, mhamishe shule, peleka shule nyingine. Hakuna kitu muhimu kama malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo mpe distance, yani ajue mtoto wa kiume anadili nao vipi na mtoto wa kiume anadili vipi na watoto wa kike, hasa katika michezo ya shuleni na hafla za shule na mambo ambayo yanajitokeza katika shule.